Yapo mambo ambayo yanawakera sana mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba. Lakini wana haki ya kukereka kwa hayo yanayoendelea, kwa sababu mpaka hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, kwenye habari ambazo zina trendi ni kuhusiana na wachezaji wao kuondoka. Lilikuwa ni swala la kocha Abdelhak Benchikha. Sasa swala la Benchikha limemalizika na Benchikha ameondoka, kitu ambacho kinawafanya mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba kukereka sana na haya mambo ambayo yanaendelea. Walikuwa wakizungumza vitu vingi sana kuhusiana na klabu yao, lakini vimekuwa ni kama havisikilizwi hivi. Lakini tukiachana na haya, kumekuwa na taarifa ambazo zinamhusisha mchezaji Kibu Dennis kuondoka. Mimi nikwambie tu kiukweli, katika mtizamo wangu unavyotizama, vilabu vya soka hapa nchini vinapaswa kuwa na msimamo na direction, yani kuwa na msimamo na mwelekeo juu ya namna ya kuenda ama namna ya kujiendesha. Msimamo ni pamoja na namna ya kukaa na wachezaji wao. Kwa mfano, natolea mfano kwa Azam FC. Azam FC ni klabu ambayo wako very smart. Kama wanamtaka mchezaji huwa hawafanyi ajizi. Utaona taratibu za usajili wamekwisha anza sasa hivi. Wameishaanza kutangaza wachezaji ambao wanawasajili. Na kila msimu unaona Azam wanakamilisha usajili wao mapema. Hii ni kwa sababu nawaona wanaepusha ile mivutano ya wachezaji katika kipindi ambacho wanakuwa wanapanda thamani zaidi. Nikisema kipindi ambacho wanapanda thamani zaidi ni kipindi ambacho dirisha la usajili linakuwa wazi, ama kipindi ambacho wanakuwa wamemaliza mikataba yao. Na kuja katika uhalisia kwa klabu kubwa, namna ya kuweza kumudu soko la wachezaji na soko la usajili ni pamoja na kuhendo ama kuwashika wale wachezaji wako. Kwa mfano, kumuongeza mkataba mchezaji kabla mkataba wake haujamalizika. Yaani mchezaji anasaini mkataba miaka miwili, subiri mwaka mmoja umemalizika, kama unaona anafaa kweli na unamuhitaji, mkae naye mezani, mnaongeza tena mkataba. Hili linakuwa zuri zaidi. Nakupa mfano kwa Simba, walifanikiwa sana kumudu Clatous Chota Chama. Mara nyingi walikuwa wakimuongeza mkataba kabla haujaisha, jambo ambalo limemfanya Chama kudumu pale kwa muda mrefu, lakini vinginevyo ungesikia Chama amekwisha ondoka. Ni mara kadhaa tu umekuwa ukisikia Young Africans wakihusishwa naye ama vilabu vingine vyenye fedha vikitamani kumchukua. Hili limeibuka sasa kwa Kibu Dennis. Nani ambaye hajui kama Kibu Dennis alikuwa bora sana tangu msimu uliopita? Kibu Dennis ni moja kati ya wachezaji bora na ni mhimili mzuri sana kwenye klabu ya Simba. Hilo hamna ambaye anabisha, hata wana Simba wenyewe hivi sasa watakwambia ni kweli. Lakini Kibu Dennis mkataba wake unaenda ukingoni, umebakiza miezi miwili kumalizika. Sasa hivi ndo unasikia viongozi wanahangaika kukaa naye kumuongeza mkataba. Hata kama ni wewe ndo mchezaji, ni kipindi ambacho umepokea ofa nyingi sana, lazima uvurugike na si rahisi kukaa mezani na kuzungumza na viongozi wa klabu kwa wakati huo. Nafikiri viongozi walipaswa kulifanya hili tangu mkataba wa Kibu haujafikia hapa, pengine hata ulipofikia nusu tu ama mwaka wa kwanza tu walipaswa kukaa mezani na kujaribu kuzungumza namna ya kurenew mkataba. Haya ndo mambo ambayo yanaviathiri vilabu vyetu, na sitashangaa kusikia kama ofa alizozipata Kibu na ataondoka kwenye klabu ya Simba. Umesikia taarifa yeye kutotaka kusaini mkataba mpya. Sawa, tuachane na haya. Miongoni mwa vitu ambavyo pia vinawafanya mashabiki wa klabu ya Simba kuwa wakali zaidi ni kutosikia kauli kutoka kwa viongozi wao wa klabu. Hiki ni kipindi kigumu, ndiyo klabu inapita, lakini wanatamani kusikia kauli ambazo walau zinaleta faraja kutoka kwa viongozi wa juu wa klabu ya Simba, lakini hawazisikii. Na sisi kwa kutaka kutimiza kiu na ni haki yao mashabiki hawa, tukafanya jitihada kumtafuta mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu ambaye amekuwa kimya kwa muda mrefu kidogo. Nafikiri yuko sahihi pia kufanya hivi kutokana na ile pressure ambayo ilikuwa inaendelea, lakini si sahihi kukaa kimya kwa muda mrefu kiasi hiki bila kutoa kauli ambazo zina msimamo thabiti wa klabu. Labda inawezekana Simba ina mpango mkubwa zaidi ya huu, lakini ni vizuri zaidi kuwa karibu sana na watu wa vyombo vya habari na kushare baadhi ya mambo ili walau kuleta faraja mioyoni mwa mashabiki wa klabu yao. Sasa Murtaza Mangungu nimejaribu kumpigia. Mara ya kwanza alipokea simu lakini akasema hayuko tayari kuzungumza. Mara ya pili nikajaribu kuongea na mwenzangu, nikamwambia basi jaribu kumpigia wewe uzungumze naye. Amempigia
Waliosema wanatosha.
Sawa, uko tayari sasa?
Nasema waliosema wanatosha.
Lakini wewe ndo kiongozi, mwenyekiti wa wanachama.
Tutazungumza siku nyingine, naomba saini hapa sana.
Lakini wanasimba baadhi wako na taharuki, mwenyekiti.
Kama ambavyo nimesema kuhusiana na swala zima la usajili, kwamba klabu kubwa siku zote lazima iwe inabakisha wachezaji wake ama kuhakikisha wachezaji wake wakubwa ambao ni bora wanabaki kwenye klabu. Hili linathibitishwa na miongoni mwa makocha ambao wanafanya vizuri kwenye soka la vijana ama makocha wenye leseni kubwa katika kufundisha soka la vijana, lakini pia ni kocha ambaye ana taaluma kubwa ambayo ameipata ughaibuni kule nchini England, Ammy Ninje, ambaye amewahi pia kufanya kazi hapa Tanzania kufundisha timu ya taifa ya soka ya Tanzania bara Kilimanjaro Stars, lakini pia alifundisha timu hiyo katika mashindano ya CECAFA unakumbuka, lakini pia aliwahi kufanya kazi kama mkurugenzi wa ufundi wa TFF. Tumsikilize kile ambacho anakisema kuhusiana na namna ambavyo klabu inapaswa kusimamia katika sajili zake na namna ya kuhendo wachezaji.
Kuna mambo mengi, mojawapo ni kutokuwa na uhakika kwamba wataendelea na hiyo timu au hakutoendelea hiyo timu. Hiyo ni sababu mojawapo, kwa sababu mkataba kabla hujaisha miezi 6 inabidi wa timu ambayo wako na mchezaji inabidi wakae waongee naye ili kujua kama wata extend mkataba wake au la. Sasa kwa nyumbani bado hatupo kwenye professional hivyo, watu wanasubiri mpaka mkataba uishe ndo tuanze kukaa mezani tena kuanza kuongea na wachezaji jinsi gani ataendelea na mkataba au vipi. Lakini kisheria inatakiwa kabla mwaka mkataba hujakwisha, inabidi klabu ikae na mchezaji iongee naye kama inataka kuendelea naye au kama haitaki kuendelea naye basi wamwambie mapema ili ajue jinsi gani anajipanga kutafuta sehemu nyingine ya kazi.
Kwani anayetafuta ama anayefanya extension ya mkataba ama anayeomba ni klabu ama mchezaji? Pia anawezekana akauliza hatima yake katika klabu husika.
Mara nyingi ni klabu, kwa sababu klabu ndio inamwajiri mchezaji. Kwa hiyo kitu cha kwanza, kwa mfano mimi nataka kusajiliwa labda na timu yangu ya Mbao, unaona, na mkataba wangu unaisha baada ya miezi 6, klabu inabidi waje kugonga hodi, bana, sikiliza, sisi bado tunakuhitaji uendelee na sisi, ofa yetu ni hii, unaona bwana. Kwa hiyo tunaomba tukae tuongee kabla ya miezi 6 haijafika au mwaka hujafika, ili tukuongeze miaka 2 au mwaka mmoja. Sasa mchezaji akitoka hapo anachukua hiyo ofa, anaenda kukaa na washauri wake, aidha maajenti wake au wazazi wake, wanaangalia kwamba huo mkataba wa extension una uzuri gani au una mapungufu gani, ndio negotiation zinavyoanza.
Lakini
Unaona, lakini
Nakusikia.
Go on.
Lakini pia Aminje, ukiangalia kwa kwetu hapa vilabu sasa hivi uwekezaji umekuwa na mchezaji muda mwingine unamuona kabisa huyu ni crucial player, mchezaji tegemezi, lakini bado makosa yale yale yanaendelea. Miezi 2 3 kuelekea mwisho ndo viongozi wanahaha kutafuta saini ya mchezaji. Hapa changamoto ikoje na nani wa kulaumiwa?
Changamoto ya kwanza kwamba vilabu vyote vya Tanzania havina financial control kwenye bajeti zao. Yaani vilabu vinaendeshwa bila kujua kwamba nitakuwa na fungu kiasi fulani kwa msimu unaokuja, unaona. Kwa hiyo hilo ndio tatizo kubwa ambalo linatokea kwamba vilabu vingi vya Tanzania yani kabla msimu haujaisha hawajui bajeti inayokuja wana kiasi gani ya kuanza kuendeleza hivyo vilabu vyao, na ndio maana wanakuwa wanashindwa kufanya maamuzi mengi, unaona. Kwa hiyo ni kama vile unafanya kazi, pesa ikishaisha unasubiri mwisho wa mwezi. Hakuna long term plan kusema kwamba bwana sisi sasa hivi, na ndio maana hata ukiangalia kwenye wanapofanya bajeti zao au assessment zao za mapato za mwaka kuonesha kwamba klabu imepata faida kiasi fulani au imepata hasara kiasi fulani, hawasemi hayo mambo, unaona. Kwa hiyo hiyo inaleta changamoto kubwa kujua kitu gani nitaplani mwakani kwa bajeti gani. Sasa wenzetu huko wamesha advance, wanajua kabisa msimu ukishakuisha kuna pesa zinatoka kwenye FA, kuna pesa za sponsor washafanya na pesa zao walizopata kwenye gate collection, kwenye kila kitu. Kwa hiyo wanajua kwa bajeti ya pesa walizokuwa nazo Wanawahitaji wachezaji wa aina gani, wanaongea na wale wachezaji wanaohitaji kabla msimu hujakwisha, na wanamalizana nao kabla hata msimu haujakwisha kuhusu kwenye mambo ya mapato. Sasa nyumbani hatuwezi kufanya hivyo kwa sababu hakuna klabu yoyote hapo, sio Simba, sio Yanga, sio yoyote ambayo ina uwezo wa kuwa na pesa ya misimu miwili tayari, haina, hawana pesa. Sasa hivi ukienda Yanga au Simba mnaita matajiri, kwenye akaunti zao hawana hata senti 5 za kuendeleza klabu mpaka wasubiri hizo pesa za mtu mmoja mfadhili au pesa ambazo watatoa wafadhili kuzifadhili timu, ndio hizo pesa ambazo zinaendeleza vilabu vyao. Kwa hiyo hilo ni tatizo.